Bwana Yesu asifiwe. Lakini utasema money alafu ikujiwe na wakora kama yangu. Utafanya nini? Sasa hapa Mungu, mtu wanga anarudi kwa Mungu na aibu. Mwathani nĩndagĩũka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana nimekuja. Kwa hivyo wakatoka Red Sea wakafika Mara. Tulikuwa tumefika wapi? Tulikuwa tumefika Elimu. Wakatoka Elimu wakafika wilderness ya Sini. Sasa pale ilikuwa ni kuamini Bwana, kumtazamia Bwana. Haleluya. Na najua kuna wengi sasa wako hiyo level ya kuinua macho mbinguni, mahali chakula itatoka, mahali pesa ya nyumba itatoka, mahali pesa ya kulipa loan itatoka. Hiyo inaitwa jangwa ya Sini. Hiyo inakuanga kampu ya training ya kutrain watu kumtumainia Bwana. Inakuanga kampu ya kufundisha watu ya kwamba kuna Mungu mbinguni, kwa sababu ukikula sana ushibe sana utasahau kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo David alifika akasema, akaangalia Psalm 73 akasema ya kwamba kweli Mungu anapenda watu na anabariki watu sana, lakini kwangu mimi hakuna kitu. Najua kuna wakati inafikanga kama hiyo, unaona kama Mungu anakuchukia. Inakuweka kamp ya Sini ya kufundisha watu kumngojea Bwana, na hapo wengi huwaga wanarudi nyuma, hapo wengi huwaga wanakufa moyo, lakini wewe na kuombea usikufe moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo jangwa ni ya muda, ni ya muda tu, ni ya kukukumbusha there is a God in heaven ambaye utakuwa unainulia macho yake. David alifika pale akasema, surely Mungu ni watu tu anabariki. Psalm 73 anawatenda mazuri, lakini kwangu mimi hakuna kitu nimepata kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza akaongezea akasema ya kwamba wale watu wenye kiburi ndio tu Mungu anabariki. Wale watu wananichukia ndio Mungu anabariki. Wale wenye kiburi. Unajua kuna mahali inafikanga unaona watu kama wako na kiburi na hawana. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ona kama watu wako na kiburi lakini hawana. Ni wewe unaona hivyo kwa sababu ya shida zako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii mtu akivaa kiatu kipya na wewe hiyo uko nayo umevaa mwaka moja. Sijui kama unajuaga hata mtu akiwa na kiatu kipya mguu ndio huwaga inajipeleka bila mtu kujua. Bwana Yesu asifiwe. Wale mko na nguo mpya leo unasikiaje? Si unasikiaga kama unapitia kwa hewa? Kwa sababu mkunjo wake iko laini kila kitu. Lakini mwingine atakuangalia aseme huyu ni kiburi. Lakini sio kiburi, ni nguo mpya ndio inajipeleka, kiatu kipya ndio inajipeleka. Hapo ndipo David alifika. Akasema Mungu anafanya wengine mazuri, anawabariki tu, na hawa ni watu wenye kiburi, lakini mimi ameniacha. Praise the name of the Lord. Watu hawana kiburi, ni wewe uko kwa hii kampu ya Sini. Bwana Yesu asifiwe. Omba Mungu tokee haraka, na wewe watasema uko na kiburi. Praise the name of the Lord. Mtu akiendesha gari mpya ni kiburi yako nayo? Si gari imepitia kwa barabara kama zingine tu ikapiga vumbi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sasa watu huwa wanataka mtu akipata gari aendeshe vizuri polepole. Ukipitia mahali kuna vumbi uondokee. Ukipitia mahali kuna maji uondoke. Bwana Yesu asifiwe. Alafu usifunge kioo uweke chini. Ati sasa waone umenyenyekea. Hakuna kitu kama hiyo. Wewe ndio uko na shida. Huyu hana shida na hana kiburi. Ni wewe uelewe mahali ambapo uko, Mungu akuinue akutoe. Hiyo inaitwa wilderness ya Sini. Na hapo ndipo sasa Mungu aliweza kutuma chakula ambacho kilikuwa kinaitwa mana, the bread of heaven. Chakula kilikuwa kinamwagika kama mvua. Bwana Yesu asifiwe. There is a people today that are surviving through manna.
Wanakula mana siku ya leo. Hicho ni chakula huwezi kuelezea kilitoka wapi. Hicho ni chakula huwezi kupeana details zake kwa sababu ni Mungu anakitumana. Kaunga kakienda kuisha, unaona mtu amekuja na kabagi anakuletea kaunga. Mau metagwo mana. Mwathani arogocwo. Hizo ndizo mana za mbinguni na unastahili hata uzifurahie, kwa sababu katika hiyo level bado utatokea, kwa sababu safari ni ndefu. Bwana Yesu asifiwe. Na mahali tumefikisha hapo, unaweza kusema mahali wewe uko, si kila mtu anajua mahali yako. Walipotoka wilderness hiyo ya Sini, wakafika mahali ambapo Mungu akawabariki na hicho chakula cha mbinguni, na alikuwa anawapa hicho chakula ili wawe na stamina, wawe na nguvu, ili waweze kuendelea na safari bado. Kwa hivyo wakafika mahali ambapo palikuwa panaitwa Refidim, na hapo ndipo walikuta watu ambao walikuwa wanaitwa Waamaleki. These are giants. These are warriors. Kumbe Mungu alikuwa anawapa ile chakula cha mbinguni ili awaandae kwa sababu ya kupigana ile vita ambayo ilikuwa mbele yao. Praise the name of the Lord. Kuna watu Mungu anaandaa leo kwa sababu ya vita ambayo watapigana, na kwa hakika Mungu atawapea ushindi. In every battle you will fight. These are giants ambazo zilikuwa zinaitwa Waamaleki. Na katika hii safari lazima ukutane na majitu. Na hii majitu hainanga huruma. Hii majitu huwaga imeamua wewe hautafika Canaan, wewe hautafika katika destiny yako, wewe hautapokea baraka yako. Na hii majitu huwaga inatokelezea na hii ikaweze kukumaliza, lakini kuna Mungu mbinguni ambaye hupigana vita. Praise the name of the Lord. Na ndiposa siku ya leo, kwa sababu kuna wengi mumefika mahali mumekuta majitu, nataka nikwambie, God will fight the battle. Because the Bible says that the battle belongs to God. Vita zile ambazo tunapigana, Bible inasema ya kwamba sio zetu, Mungu ndiye atatupigania. Kwa hivyo Mungu aliwapa hii maana, hii chakula ya mbinguni, akiwaandaa kwa sababu ya kupigana na Waamaleki. Bwana Yesu asifiwe. These are giants ambazo tunakutana nazo kila siku. Na wewe haujakutana na majitu, ujue siku moja utakutana nayo. Lakini Mungu anakuandaa siku ya leo na ili ukaweza kupigana hizi vita wakati watakapotokelezea, kwa sababu watatokezea. Praise the name of the Lord. Na majitu iko mahali katika hii maisha ambayo tunaishi, iko katika nyumba ya Bwana, mahali tunafanyia kazi, mahali tunaishi, kuna majitu. Na kazi ya hii majitu, the mission, ni kukuangamiza. Praise the name of the Lord. Hata katika kiroho kuna majitu. Pigana vita nzuri za kiroho. Praise the name of the Lord. Na majitu ndio nasikiaga tukiambia kwamba inafunga milango, inafungilia vipawa za watu, inapigana na maono ambayo uko nayo. Ndio tunaambia ya kwamba inafunga milango na inafukuza watu hata kwa kanisa. Wewe ukiangalia hiyo kijitu, huwezi kukaa kwa hii kanisa. Lakini unashindwa kuelewa kwamba hiyo ni giant ambayo umekutana nayo na utaipita. You will overcome the giant. Bwana Yesu asifiwe. Hata wale mmetiwa mafuta majuzi, giant ziko za kuleta discouragement. Hallelujah. Lazima upigane vita nzuri, vita za kiroho, kwa sababu Mungu atakushindania. Kwa sababu baada ya kutoka Refidim ndipo waliweza kufika Mount Sinai. Kwa hivyo hii majitu ambayo ilikuwa inaitwa Waamaleki ilikuwa inazuilia hawa watu wasifike mahali ya kuweka agano na Mungu. Praise the name of the Lord. Ilikuwa inazuilia hawa watu wakaweze kukutana na Mungu, wakaweze kuweka agano, ndio ikaweza kujitokelezea.
Prepare yourself kupigana na ile majitu ambayo inasimama mbele zako, kwa sababu itakuzuilia. Bwana Yesu asifiwe. Majitu ni wale watu ambao wanavunja moyo, wale watu ambao wanakudiscourage. Ukifanya jambo nzuri wanakudiscourage, wale wanakupiga vita, wale wanakuinukia. Those are giants in this journey. Na lazima uelewe jinsi ya kupigana na hii majitu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama hauna stamina nzuri ya kiroho itakuangusha, kwa sababu utaambiwa jambo kwa kanisa uvunjike moyo. Uvunjike moyo. Ukivunjika moyo unaasha ile maono Mungu alikuitia. Kufika mahali tumefika, unafikiria tumepigana majitu mangapi? Na bado hata leo tunapigana. Praise the name of the Lord. Lakini wewe kajitu kadogo kana kutoa katika mapenzi ya Mungu, kana kutoa katika maono ya Bwana. Praise the name of the Lord. Uko Refidimu, mahali ya majitu, lakini safari bado ni ndefu. Hii majitu uta overcome. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo maneno ya laana hiyo utaishinda. Haleluya. Lakini wengi wakifika pale Refidimu sasa wanakufa moyo, wanaanza kusema mimi nilirogwa, sijui nani aliniroga, sijui nani alinifanyia hivi. Utakwama hapo wewe, hautaendelea. Mwite Bwana akupiganie, utoke katika hiyo position uende position hiyo ingine. Usiishi kwa majitu. Praise the name of the Lord. Enda hiyo position nyingine. Lakini ukikwama pale utakufia pale, hakuna mahali utaenda. Watu wengi walikuja kwa kanisa wakakutana na jitu. Haleluya. Si unasikia hiyo majitu hiyo inakanyanga ile tupegu tudogo. Wakati aliangalia tu akiulia kanithani huyu, hii ndio kanisa, akaenda. Mwingine akasikia maneno yake kidogo imeongewa, akasema hawa ndio watu wale nafikiri wanafikiria wameokoka. Lazima uelewe katikati ya watu ambao wameokoka, ujue kuna Waamaleki, kuna majitu pale. Praise the name of the Lord. Na mission ya haya majitu ni usifike mahali ambapo Mungu amekusudia ufike. Pigana vita za kiroho. Zile Paulo alisema ya kwamba nimepigana vita nzuri, vita za kiroho, vita ya imani na nimeshinda. Lazima upigane vita zako na ushinde. Bwana Yesu asifiwe. Sio kusikia maneno yako kidogo tu imeongewa na hapo. Haleluya. Na wacha nikwambie kitu, usifikirie kwamba tunasomanga kwa kanisa na malaika. Sisi sio angels. Praise the name of the Lord. Mimi sio malaika, mimi ni mwanadamu na huyo mwingine ni mwanadamu. Kwa hivyo katika hii safari tutakwaruzana kidogo. Haleluya. Lakini hii haitatufanya tuache kwenda safari, haitatufanya turudi nyuma. Lakini yule alidanganywa ati kwa kanisa ni angels wanakuanga huku, ubadilishe mawazo. Sisi ni wanadamu, hatusomagi na malaika hapa. Haleluya. Malaika wanatulinda hapa kwa milango, lakini wale tumekalia viti ni wanadamu. Kwa hivyo mentality ya kwamba wale watu ambao tuko na wao ni malaika, ondoa hiyo. Praise the name of the Lord. Na ili uweze kupigana vita zako. Na mwanadamu ako na udhaifu, wewe uko na udhaifu yako na mimi niko na udhaifu yangu. Haleluya. Lakini shida wewe unaonanga yangu, hauoni yako. Bwana Yesu asifiwe. Unaona vile man case zinakaanga, inaangalia ingine inaona iko na kidonda, lakini haoni yake. Unastahili kuelewa ya kwamba yule ni mwanadamu, ako na udhaifu na mimi pia niko na udhaifu. Na tuko hapa tufanyie wokovu wetu kazi tufike mbinguni. Praise the name of the Lord. Tunakuja kwa kanisa kufanyiwa kazi. Na ili tufike wapi? Tufike mbinguni.
Unaweza kuniangalia uone niko na kaujinga kidogo, lakini bado naifanyia kazi ishe nifike mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe uko na kaudhaifu kako, ukafanyie kazi tufike wapi? Tufike mbinguni. Lakini mimi nikiona kaudhaifu kako na sio ni kangu, hatutaenda, tutakwama pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakafika Mount Sinai, wakaweza kupewa sasa amri zile 10. That was the mountain of covenant. Hapo ndipo walifika sasa, wakaweka maagano na Mungu. Unastahili ufike mahali uweke agano na Mungu. Na wakati utaweka agano na Mungu, kurudi nyuma ni ngumu. Praise the name of the Lord. Lakini wengi bado hawajaweka agano na Mungu. Na ndio naona wengi wanashindwa na safari, ndio naona wengi wanarudi nyuma kwa sababu hawajafika mahali ya kuweka agano. Wetagwo kuria kĩrĩko na Mwathani, atĩ niĩ Ngai ndigagũtiga, mimi Bwana sitakuacha. Hiyo ndio kuweka agano na Mungu, kuambia Mungu, ninajua mahali ambapo umenitoa na mahali umenifikisha, sitarudi nyuma. Mungu wangu sitakuacha. Hiyo ndio kuweka agano na Mungu. Na watu wengi unaona wanakufa moyo haraka, wanarudi nyuma haraka, wanaacha kazi ya Mungu, ni wale bado hawajaweka agano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kubali kukwea mlima wa Sinai, uweke agano na Mungu. Praise the name of the Lord. Na maisha yako ibadilishe. Na hata ukikutana na jambo lolote gumu, ukikutana na majitu, hayatakushinda. Kwa hivyo waliweka agano na Mungu kwa sababu walijua Jericho inatukojea. Praise the name of the Lord. Kama hawangeweka agano na Mungu, hawangeweza kutoboa Jericho. Na ndio sasa mahali tumesoma hiyo Joshua 6, basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala kuingia. Lakini kwa sababu ya agano na Mungu na kusikia sauti ya Bwana, walipigana vita na mji wa Jericho wakaukanyaga. Kwa hivyo siku ya leo nakuombea kila jitu ambalo limesimama mbele yako, Mungu akupe uwezo na nguvu ya kushinda. Kila Jericho ambayo imesimama mbele zako, Mungu akupe nguvu ya kuovercome. Bwana Yesu asifiwe. Waliweka agano na Mungu kwa sababu walijua Jordan ilikuwa mbele yao. Hawangeweza Jordan. Haleluya. Si kuna wengi tulisikia wakifanya mzaha, wakasema sisi tulikuwa tunaenda hii safari tukafika Jordan. Na wakati tulifika Jordan tukapata iko na nini? Tukapata iko na mamba. Originally Jordan haina mamba. Bwana Yesu asifiwe. Haina mamba. Ukisoma historia ya huo mto, maybe ni kuogopa waliogopa, sijui waliona nini. Lakini mahali ambapo Mungu amesema utafika, utafika. Mungu alikuwa amewaita wafike Kanaan, na Mungu alikuwa anajua ya kwamba kuna Jordan. Mungu alikuwa anajua kuna Jericho, na Mungu alikuwa anajua kuna majitu. Mungu amekuita na amekuokoa, na anajua ya kwamba kuna hii mambo yote mbele yako, lakini Mungu anajua ya kwamba utashinda. You will overcome in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Jordan yote ambayo imesimama mbele yako, you will overcome. Any wall of Jericho standing against you, you are going to overcome in the mighty name of Jesus. Any giants that are standing ahead of you, you are going to overcome in the mighty name of Jesus. Lakini ni kutii na kusikia sauti ya Bwana. Watu hao walipitia mambo hayo yote, Mungu aliwapitishia na ili kuwajaribu kama watasikia sauti yake na kuitii. Bwana Yesu asifiwe. Tutafika Kanaan. Tutapigania maono yetu. Si kuna maono Mungu amekuitia? Si kuna kazi Mungu amekuitia? Wewe pigania maono yako. Pigania kazi ambayo Mungu amekuitia. Praise the name of the Lord. Pigania jamii yako, pigania watoto wako, pigana vita. Haleluya. Usiogope. Usione vile dunia inakaa. Ndio dunia kuna majaribu mengi, kuna magonjwa ya kila aina, kuna kifo, kuna ajali, lakini tukisimama na Mungu tutaovercome hii mambo yote in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe.
Vita. Usiwe mtu wa kulala, usiwe mtu wa kusinzia, kuwa mtu wa kutazama mbele. Ndio Mungu ameniita nifike Canaan, nitafika. Mungu ameniita nifike katika hatima yangu, nitafika katika jina la Yesu. Ningependa tusimame kwa miguu yetu. In the name of Jesus. Nataka nimkaribishe mtumishi wa Mungu, our Reverend. Na our Reverend nasema asante hata kwa kuhubiri ukiwa umeketi pale. Nashukuru, sio kawaida. Kwa hivyo nataka